Mjomba kapigiwa simu, amepewa habari kwamba yeye ndiye mshindi wa gari aina ya Toyota IST kutoka kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports.
Tulifurahi wote kwa familia kwa ujumla kupata kitu kama hichi hapa.
Yeye huwa anapendelea kubashiri ligi gani kama huwa unamshuhudia?
Mara nyingi huwa napenda kubashiri ligi ya EPL.
Jisajili kupitia pmbet.co.tz uanze kubashiri michezo yote ya kubashiri, itakupeleka kwenye promotion ya kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka baada ya wiki 5.
Ebana, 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 mnyama hapoi, mnyama hapoi, mnyama hapoi, mnyama hapoi, mnyama hapoi. Mnyama ameamua sasa kuhamishia makazi yake Afrika Kusini bana. Mnyama amehamishia makazi yake Afrika Kusini mara baada ya Fadlu Davids kufanya vizuri sana msimu jana, wakatimka wakaenda kumchukua kocha Steven Barker pale pale bondeni kwa Madiba South Africa, lakini wakakimbia tena wakaenda kumchukua kocha makipa. Huyu ni Mzambia anaitwa Davis Phiri ambaye amefundisha Amazulu na Durban City pale pale South Africa. Kitu gani wanakitazama huko? Muda huu wamemtangaza video analyst kutokea South Africa, mwamba kabisa Prinil Dean. Prinil Dean huyu ni mdogo kabisa, inawezekana ndio video analyst mdogo zaidi kwa hii kutokea katika ligi ya Canada Tanzania bara. Prinil Dean mwamba akiwa na umri wa miaka 28 pekee anajiunga na Simba bana pale, na tayari mnyama amekwisha mtambulisha Prinil Dean, na hiki ni chuma ambacho kisema ukweli ameonyesha makali na amefanya vizuri sana katika eneo hilo la video analyst akiwa pale Chippa FC ya pale South Africa, Durban City. Lakini kabla ya yote kazi yake rasmi alianza kuifanya Masandawana the Brazilians Mamelodi Sundowns pale bondeni kwa Madiba. Huko ndiko ambako mwamba alianza kufanya kazi, na mwaka 2025 msimu jana tu alipiga pale kazi na kocha Cardoso, lakini baadaye kocha Barela wa timu ya Chippa FC ya pale South Africa akamhitaji kwa gharama kubwa sana, akamng'oa pale Mamelodi Sundowns, kwa maana chuma kikatimka pale Chippa United. So utaangalia hapo kwamba akiwa Mamelodi Sundowns alihakikisha timu inafaa vizuri sana, na wakati anaondoka nilikuwa najaribu kusoma makala rokea Diki Sports, wanasema kwamba Mamelodi Sundowns waliumia sana na baadhi ya wachezaji waliumia kwa sababu alikuwa karibu na wachezaji, alikuwa kipenzi cha wachezaji, lakini pia alikuwa na uwezo wa kusoma mchezo, kwa maana timu pinzani. Mwamba alikuwa na uwezo wa kusoma timu pinzani kwamba wanakujaje leo, lakini pia hata katika eneo la kufanya mabadiliko Mwamba alikuwa vizuri kabisa kwamba eneo lipi ambapo yanapaswa kufanyika mabadiliko, mchezaji yupi anapaswa kuingia, yupi anapaswa kutoka, lakini anaangalia timu ambazo anakutana nazo. Ndio maana alikuwa anarahisisha kazi ya Cardoso pale South Africa, na tuliona ubora huo, sio? Sasa umri wake ni miaka 28, lakini amefanya kazi kwa uadilifu na amefanya kazi kwa ubora mkubwa sana. Pia kubwa zaidi ni yeye kufundisha, hasa kusimama kama video analyst wa vilabu vikubwa kama Mamelodi Sundowns. Hiyo ndio CV yake kubwa sana ambayo inambeba, na amefanya kazi Durban City pia pale Durban, lakini pia amefanya kazi pale Chippa FC. So najaribu kuwaza kwamba Simba kitu gani wanakitazama kwa sasa pale bondeni kwa Madiba. Awamu hii wameenda kumchukua mwamba kabisa Steven Barker, anajulikana ubora wake kutokea Lesotho, lakini pia sasa wamezama kabisa kumchukua mwamba mtaalamu huyu kutokea pale pale bondeni kwa Madiba, Prinil Dean, bwa mdogo mwenye umri wa miaka 28 pekee, anaenda kukaa pale kwa ajili ya kwenda kusoma timu pinzani. Kuna watu wawezi wakaelewa labda pengine video analyst maana yake ni nini na kazi yake hasa ni nini. Video analyst kazi yake ni moja, yeye ni mchambuzi wa video, na hapo anachambua timu pinzani, anaangalia mbinu ambazo timu pinzani wanatumia, anaangalia mifumo ya timu pinzani ambayo wanatumia, anaangalia na kutazama na kuchakata na kuchambua uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, anaangalia maeneo yapi ambayo ni magumu hasa katika timu pinzani, kama ni eneo la midfield, ukuta labda imara katika eneo la ulinzi, eneo la mawinga labda mawinga yao ni hatari, eneo la forward line yao ikoje. Kwa hiyo yeye kazi yake kubwa kichwa ni kama kompyuta, yani anawaza leo aichakate vizuri kabisa Esperance Sportive de Tunis. Anaanzia katika eneo la goalkeeping, eneo la defenders wake, angalia eneo la midfield, anaangalia eneo la mbele, lakini pia anaangalia wanakuwaje wazuri pale ambapo wanakuwa na mpira, anaangalia wanakuwaje wazuri pale ambapo wanacheza wakiwa hawana mpira. So Yeye kazi yake ni kwenda kumtafunia kocha mkuu. Sasa baadaye nimewatazama Esperance Sportive de Tunis, aina yao uchezaji ni huu na huu na huu, lakini pia wachezaji wa kuchungwa ni hawa na hawa na hawa, lakini pia mifumo yao ni hii, wana plani A, B na C. Plan A kifeli, B ya kwao ni hii, plan B kifeli, C ya kwao ni hii, sio? Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi ya video analyst. So to me, Prince naamini ni mtu sahihi pia kuwepo pale, kwa sababu unaposikia mtu ametoka Mamelodi Sundowns halafu ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20, angekuwa babu mwenye umri wa miaka labda 50 sijui ngapi, tungesema hapo labda mwamba age imeenda, ndio maana Mamelodi Sundowns pia labda wameachana naye. Lakini kwa sasa watu wanaangalia vitu vingi sana, vilabu vinaangalia vitu vingi sana. Kocha ndo ana recommend. Mfano kocha wa Simba Steven Barker yeye amerecommend mara baada ya kumwangalia na kumtazama bwana mdogo Prince Dean, akaona huyu sasa anafaa kwa sababu ameenda Chippa akafaa vizuri, ameenda Durban City amefaa vizuri. Sasa yeye pia alishawahi kupita pale Durban, ameshapita maeneo hayo. Kwa hiyo kocha Steven Barker akaona kwamba Simba waende haraka sana wakampate. Kumbuka Simba amewahi kupita mwamba moja alikuwa anaitwa Mavunga, kama mnamkumbuka Calvin Mavunga alifanya kazi yake vizuri sana kipindi hicho. Makocha wengi walikuwa wanapita pale wanamwacha, lakini baadaye Fadlu Davids naye alikuja na jopo lake, lakini baada ya hapo hatujaona video analyst tangu Fadlu Davids ameondoka, sio? Sasa hapa ndio benchi la ufundi linasukwa mapema mapema. So kwangu mimi ambacho labda nawapongeza Simba ni kwenda kuangalia Afrika Kusini kwa sababu culture yao, aina yao ya kucheza, tunajua mifumo yao ni mpira wa kasi, lakini pia ni mpira wa kumiliki kama ambavyo Simba pia wanatumia falsafa. Sasa wakienda kuwachukua watu wa kule wote, kwa maana katika eneo la benchi la ufundi, na maana Simba wanakuwa wamepata watu sahihi ambao hawataenda kuhangaika upya kwamba sasa tunatakiwa tuanze hawa makocha tuanze kuingiza kwenye culture ya Simba, utamaduni wetu ni huu na nini, lakini wanawaleta watu ambao tayari wanaingia moja kwa moja kwenye mifumo ya Simba. Simba bwana, weka mpira chini, tucheze, tupige pasi nyingi, tugongeane touch nyingi, to keep the ball, ball possession za kutosha na vitu kama hivyo. Hiyo ndo kazi ya Simba ambayo wanafanya, ndo maana halisi ya Lunyasi. So ukienda South Africa pia mpira wao na Simba hauna tofauti, kwa sababu wanapiga pasi nyingi, wanashambulia, wanatengeneza nafasi, lakini pia wanakaa sana na mpira, kwa maana wana possess football. So nafikiri hii ni kitu kizuri sana. Sasa huyu bwana mdogo tusubiri kuona, kwa sababu hivi vyuma vyote mapema sana vinaenda kwenye kombe la Mapinduzi. Wakitoka hapo bwana Prince Dean anaanza kazi yake kuanza kuchakata na kutazama vilabu ambavyo wanakutana na hii huwa inafanyika halali, na maana halali sio, yani kazi yake yeye anaangalia timu ambayo inakutana na Simba, hiyo inachakatwa one week before. Timu ambayo inakutana na Simba kwenye ligi, anaangalia ratiba za ligi, kwamba akishaangalia ratiba kwamba Simba tarehe ngapi anakutana na nani, anaanza kujaza ubongo wake, anaangalia wanapokutana na Mungu inakuwaje, wanapokutana na Yanga inakuwaje, wanapokutana sijui na TRA inakuwaje. Haya, anaenda kuangalia mechi za ligi, wanapokutana ligi ya mabingwa, wanapokutana na Esperance wanakuwaje, wanapokutana na Petro de Luanda inakuwaje, dhidi ya Stade Malien inakuwaje. Hiyo ndio kazi yake. Lakini mara nyingi wamekuwa na faida kwa sababu wanawasaidia makocha. Unajua makocha kazi yao ni watu wa kuwekeza tu mbinu, mifumo na kila kitu. Lakini hawa sasa ma video analyst kazi yao ndio kubwa zaidi, kwamba tunatakiwa tuangalie maeneo magumu, maeneo nyeti, ili tunapokutana nao kazi yetu iwe rahisi. Hiyo ndio kazi ya ma video analyst. So video analyst mdogo kabisa Prince Dean anaingia ndani ya Simba Sports Club pale, anaenda kuianza kazi rasmi chini ya kocha Steven Barker. Lakini pia Selemani Matola bado yupo, lakini pia yupo pale Davis Mwamba kabisa, Davis Phiri. So hao ni Simba Sports Club. Kuna kitu ambacho cha ziada wanataka kukifanya msimu huu, na tuwape masikio, tuwape macho, tuone wanataka kufanya kitu gani. Lakini Prince Dean kwa level alionayo, umri mdogo, lakini maeneo aliyopita, exposure na experience itambeba sana kwenda kufanya kazi nzuri. Kuna watu wanaweza wakasema kwamba labda mdogo na nini, lakini kufanya tu kazi ndani ya Mamelodi Sundowns mwaka mzima it's not joke. Kufanya kazi Chippa, kufanya kazi Durban City it's not joke. Hawa watu hawakuchukui tu ovyo ovyo. Unapofanya kazi kwenye klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns wanakuamini. Sasa Simba wamepata watu kama hao, wana wachezaji kutokea South Africa, Rushine The Rock, Neo Maema pale. Kwa hiyo inaenda kuongeza zaidi ladha, test bora sana katika eneo la ufundishwaji. So wachezaji wa Simba sasa wanapaswa kupambana kwa sababu watu waliopo ni vijana. Mfano huyu ni kijana kabisa Prince Dean. Lakini pia kocha ndo age yake kidogo ni kubwa, lakini pia eneo la benchi la ufundi ndo eneo ambalo ni muhimu sana kutazamwa. So kwangu nafikiri kitu ambacho anafanya Simba ni kitu sahihi.
Mjomba kapigiwa simu, amepewa habari kwamba yeye ndiye mshindi wa gari aina ya Toyota IST kutoka kwenye promotion yetu ya Super Royal Sports.
Tulifurahi wote kwa familia kwa ujumla kupata Kitu kama hicho hapo.
Yeye huwa anapendelea kubashiri ligi gani kama huwa unamshuhudia?
Mara nyingi huwa napenda kubashiri ligi ya EPL.
Jisajili kupitia pmbet.co.tz uanze kubashiri michezo yote ya kubashiri, itakupeleka kwenye promotion ya kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka baada ya wiki 5.